Taarifa zilizotufikia hivi sasa ni kuwa kwenye draw ile ambayo ilikuwa inafanyika ya michuano mikubwa barani Afrika, nazungumzia kombe la shirikisho, ligi ya mabingwa Afrika. Lakini kwenye upande wa kombe la shirikisho, klabu ya wananchi hawa Young Africans Sports Club imepangwa kundi D katika michuano hiyo ambayo ataanza kutimua vumbi Februari 12 mwaka 2023. Kwa Kiswahili kifupi na rahisi na chepesi tunaweza tukasema mwakani. Young Africans imepangwa kundi D na katika kundi hilo kuna TP Mazembe ya DR Congo, lakini kuna US Monastir ya Tunisia, kuna AS Real de Bamako ya Mali. Katika kundi hili inaweza nikasema kuwa Young Africans imepangwa katika kundi jepesi mno ukilinganisha na vile ambavyo tunaifahamu Young Africans katika fomu iliyokuwa nayo hivi sasa. Timu pekee ambayo labda itakuwa ngumu kwa Young Africans ni TP Mazembe ama Tupisa Mazembe kutoka DR Congo, na pengine hizi timu mbili Young Africans na TP Mazembe zinaweza zikafuzu katika hatua inayofuata na kutoka katika Group D salama ukilinganisha na timu nyingine. Wapo wa Tunisia hapa na wapo hawa wa Mali wa AS Real de Bamako. Hakika hizi timu zinaonekana sio timu za kutisha sana. Unaweza ukasema Young Africans amepangwa moja kati ya makundi mepesi mno katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Group C kuna Piramidi ya Egypti kwa maana ya Misri, kuna Asco de Kara ya Togo na kuna Future FC ya Misri na kuna AS FAR Club ya Morocco. Na kundi B kuna ASEC Mimosas ya Cote d'Ivoire, nazungumzia Ivory Coast, kuna Dabales na ya Congo, kuna Rivers United FC ya Nigeria, lakini DC Motema Pembe DR Congo. Na kundi A kuna US Alger ya Algeria, kuna Marumo Gallants FC ya Afrika Kusini, kuna Al Akhdar Sports Club hii ya Libya na kuna FC Sante Lupopo ya kule DR Congo. Ukiangalia makundi haya unaweza ukaona kwa kiasi gani Young Africans amepangwa katika kundi jepesi hivi kwa haraka haraka. Ukilitazama unaweza ukasema Young Africans njia nyeupe ni wao tu, hasa ukilinganisha na kikosi walichonacho hivi sasa Young Africans mbele pale Mayele akiwa anawahakikishia wananchi kuwapa magoli ya kutosha. Basi tusubiri kwa upande wa Simba Sports Club nao tuone itakuwaje, lakini kwa wananchi tunaweza tukasema wananchi kuchele, kumekucha wananchi, kazi kwenu sasa kuipeperusha vyema bendera ya taifa la Tanzania katika michuano hii. Hakika Young Africans ina kikosi bora ukilinganisha na kundi lake D ambalo kama nilivyokuambia hapo awali kuna TP Mazembe ambayo ndio timu pekee ambayo pengine inaweza ikaisumbua Young Africans na huenda hizi timu mbili zikasonga mbele. Jina langu ni Hamza Fumo, unaweza kunifuata kwenye Instagram binafsi ya Fumo255.